Wa maandalizi ya mambo mazuri, mambo mema, mambo ya kheri kwa kipindi kijacho. Na leo ilikuwa ni kongamano la mashehe kutoka nchi yote ya Tanzania wakiwa wamefika hapa. Tuko na shekhe kutokea Arusha, huyu Shekhe Ijunje mwenyewe ambaye nimezoea kumwita hivyo. Sheikh Ijunje, hebu tutambulishe rasmi jina lako na nini ambacho leo umejifunza kupitia kongamano hili la mashehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina yangu kwanza ni Sheikh Hussein Saidi Ijunje, ni Sheikh wa wilaya ya Arusha mjini. Kwanza kabisa mimi napongeza kongamano ambalo limeitishwa kwa ajili ya mambo muhimu kabisa. Kwanza kabisa kuizungumza amani yetu ya Tanzania, kuendelea kuhimiza amani, lakini kuwaasa vijana juu ya kuitambua amani ubora wake ni upi, lakini vile vile kumpongeza Mheshimiwa Rais juu ya hotuba yake ambaye ameihutubia kuonyesha kwamba yeye ni kiongozi na ana uwezo wa kuisimamia nchi. Kiongozi akiwa imara, tuna imani kabisa nchi itakwenda vizuri. Lakini kiongozi akaonyesha kwamba kuyumbishwa na yale yanayosemwa na watu basi ni hatari kwa nchi. Lakini rais wetu ametuthibitishia hilo kwamba yeye ni kiongozi mahiri, makini, lakini anayefuata haki.
Sasa tufanye bidii viongozi wa dini na kushauriana au kuwanasihi viongozi wa kisiasa kujaribu kutafuta hizi nyenzo ambazo kwamba adui anaweza akazitumia kupata fursa ya kutuletea vurugu. Kwa hiyo jitihada kubwa nafikiri kwamba zinahitajika kwa viongozi wa dini, lakini vile vile wanasiasa wafike mahala wajue kwamba viongozi wa dini nafasi yao ni ipi, nafasi yao ni ipi, ili kuhakikisha kwamba kile ambacho wanachokihitaji kwa jamii, kwamba viongozi wa dini huwa wanafika mwanzo pengine kuliko hata wanasiasa katika nyoyo za hawa wanaoongoza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba cha kuzingatia. Lakini vile vile jambo lingine, hawa viongozi wa dini waeke mbele kwamba hii nchi ni yetu sote, sio kama mimi kwa sababu ni Muislamu nafanya mambo ili Uislamu tu unufaike na nchi hii. Hapana, anufaike kila ambaye ni nani, ni Mtanzania. Hili ni jambo ambalo kwa mnapaswa kwamba viongozi wa dini waingie nalo katika hatua hizi tunazokwenda, hasa haya maridhiano ambayo Mheshimiwa Rais ameyatangaza, tutumie vizuri ili kujenga misingi ya kuaminiana sisi viongozi wa dini, kwa sababu kuna wakati ambao kwamba viongozi wa dini pia hatuaminiani. Viongozi wa dini moja hawaamini viongozi wa dini nyingine kutokana na baadhi ya mambo ambayo yanayotokezea.
Mwenyekiti, nilikuwa natamani kwa sababu tunajua mmezungumza mambo mengi, natamani tupitishe kwenye maazimio.
Maazimio ni kama ambavyo kwamba tulivyoyasoma. Jambo la kwanza kabisa tumesema kwamba katika maazimio ni kuunga mkono hotuba ya Mheshimiwa Rais. Hili ni azimio la kwanza, kwa sababu hotuba ile imetupa mwangaza. Jambo la kwanza kabisa imeionyesha kwamba Tanzania ni nchi na ni nchi huru. Tamko lile limeonyesha kwamba Tanzania ni nchi na ni nchi na ni nchi huru. Lakini tamko lile limeonyesha kwamba Tanzania si kwa maana ya kwamba baadhi ya ushirikiano unaotokezea au na pengine baadhi ya misaada inayopatikana ikawa ni sababu ya kwamba sasa Tanzania ionyeshe unyonge na udhaifu na iendeshwe na watu kutoka nje. Hili ni jambo la kwanza. Kwa hiyo tumeunga mkono hotuba ile, lakini tukaunga hotuba ile kwa sababu ndani yake Mheshimiwa Rais alionyesha mwangaza na nini ambacho anakikusudia. Tunaomba kwamba Mheshimiwa Rais, tunajua amini kwamba alichokieleza kimetoka ndani ya moyo wake, na tunaomba kwamba wale wasaidizi wake wawe na azma kama ile aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais, ili tufike mahala ambapo kwamba tukae kwa pamoja, tufike mahala tutoke na maridhiano ya ukweli ambayo kwamba hata wale ambao tunaingia nao maridhiano hawatohisi kwamba labda ni maneno tu ya kufanyeni ya kurefusha wakati. Hili ni jambo ambalo kwamba ni hatua ya maana. Lakini lingine tulizungumza ni kwamba haya ambayo tumeyazungumza tunataka kwamba yafike kwa kila Mtanzania, ambapo la pili tulisema kwamba ni kuhakikisha kwamba yaliyotokea tarehe 29 hayarudi tena, kwa sababu athari zake ni mbaya. Nadhani nilipozungumza nilizungumzia athari ambayo imenifika mimi, si kwa tukio lile, kiasi ambacho kwamba nafika mahala na kama sio rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ningepoteza mke na ningepoteza watoto. Mimi nitafanya vipi? Anajifungua barabarani, nafanya nini mimi? Sasa vitu kama hivi si mimi tu, kuna watu chungu mzima ambao wamepata mambo ya namna kama hii.
Sasa tufike mahala ambapo kwamba tuchukue tahadhari ya matukio kama haya, tusichochee yakaja yakatokea. Kwa hiyo tumesema kwamba maimamu, viongozi wa dini wafike katika maeneo yote ya nchi yetu kuhakikisha kwamba haya tuliyoazimia yanafanywa kazi na kutekelezwa.
Shukran sana.
Asante sana.
Nimekwambia kumalizika kwa hili ndio mwanzo wa maandalizi ya mambo mengine mazuri ambayo viongozi wetu watayaandaa. Kumbuka kwamba leo ilikuwa ni semina iliyokusanya mashehe kutoka mikoa yote nchini Tanzania na wote kila mmoja akizungumzia amani katika nchi yetu ya Tanzania. Tufahamu jina lako na ulipotokea.
Jina langu Yusuf Ogutu, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Tanzania Center for Education inayoshughulikia masuala ya sekta ya elimu hapa Tanzania. Naam, tupo hapa Lamada kwa sababu jambo moja kuu ni kupongeza hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, hotuba ambayo imetoa mwanga, mwelekeo pia na kupunguza joto lililokuwa linatukabili wa Tanzania. Hii inaashiria kwamba kwa mfano kama sasa hivi ulishaona matamko ya maaskofu wa Kikristo, ukiacha Wateki, kuna maaskofu wengine walikuwa wanaongea, lakini pia tumeona matamko ya amani ambayo yanatolewa na taasisi mbalimbali za Kiislamu, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Hayat Urama, sambamba na jumuiya na taasisi za Kiislamu. Tumeona hayo yote. Sasa changamoto yake kubwa iliyokuwa huku katika jamii ni kwamba bila kupata mwelekeo wa kauli moja ya kuturudisha kwa pamoja sisi wote kulingana na matamko yaliyokuwa yanatolewa, hii ni faraja kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Ametoa mwelekeo na kupunguza joto na ile hamasa iliyokuwepo katika jamii. Kwa nini? Ukiangalia Wakristo walishagawanyika, ukiangalia Waislamu wameshagawanyika, kila mtu amekuwa na msimamo wake. Lakini sasa kama hatukupata mtu ambaye anatupa mwelekeo nini cha kufanya katika nchi yetu, amani, haki, wajibu katika nchi, vyote vitapotea.
Kuelekea tarehe 25 kama walivyosema kwamba hawatofanya 9 Disemba, lakini wamesema wanaweza wakafanya tarehe 25. Nini kauli yako sasa kuelekea kuto kufanya hili jambo, kwa sababu tumetoka kuhubiri amani?
Kauli yangu kuhusiana, Rais ameshatoa, Rais kwanza ni amiri jeshi mkuu, ameshatoa taarifa kwamba kuonyeshwa mambo ya ambao walipanga tarehe 9 au tarehe 25 yote yatapeperuka, lakini wakija katika hali yoyote nchi imejipanga. Kwa hiyo jeshi, vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi imejipanga juu ya usalama wa nchi yetu, kwamba viongozi wameapa kulinda katiba na hakuna mbadala katika kuhakikisha amani inapatikana. Mbinu, njia, hali yoyote zitatumika kuhakikisha kila jambo linakaa sawa.
Nikushukuru.
Asante sana.
Mtazamaji wa Firdaus TV, kufikia hapa ndio tunahitimisha jambo, na leo tulikuwa na jambo kubwa kabisa la semina ya mashehe kutoka mikoa yote ya nchi ya Tanzania ndani ya ukumbi huu wa Lamada, ambapo tulianza muda wa asubuhi, lakini kufika muda huu wa dhuhuri jambo hili limetamatika. Nikushukuru kuweza kuungana nasi toka mwanzo hadi hapa tunafikia tamati. Amani idumu, amani nzuri, amani ndio kitu bora katika nchi yetu hii ya Tanzania. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi ni Sheikh Mugia, Firdaus TV, wabillahi tawfik.